Kijumbe hapa.
Mobaba, Kijumbe ni mtu aga na sifa kubwa sana. Afu Kijumbe anakuwaga anaheshimika Kijumbe kwenye yale mambo yetu yale ya kukusanya kusanya pesa yale mambo ya michezo yale.
Mm. Ndio. Mm. Kijumbe huwaga na heshima yake kubwa tu.
Unajua kila kijumbe anakuwaga na sifa yake.
Mm.
Najua hata mwenyewe umeshapita pita kwenye hizi mambo hizi.
Ndio.
Sasa hawa vijumbe vyetu wa huku nyumbani nyumbani hawa.
Mm.
Hawa vijumbe wetu wa Uswahilini wanakuwaga na mambo mengi hawa.
Wanakuwa na mambo mengi.
Hivi sifa ya kijumbe hasa kubwa wewe unaijua wewe ambayo umeshawahi kuisikia ni ipi?
Natafutaga sifa ambayo kijumbe anaaminika sana kushika pesa za watu.
Hivi mpaka upewe kazi, yani wewe upewe ile nafasi ya kuwa kijumbe.
Lakini sana sana mimi sioni kama watu wanaangalia imani ya mtu kushika pesa. Sana sana watu wanaangalia tu ni mtu ambaye labda kachangamka sana, labda anajua mambo mengi sana, ana eka eka nyingi, anaweza kumdai mtu, anaweza kumfata mtu face to face. Kwa moja tu hela mchezo nataka utoe na nini. Ndio mara nyingi sana naonaga watu wengi wanamtazama mtu wa namna hiyo.
Kwa hiyo sifa ya kijumbe lazima uwe unaweza kuzungumza.
Sasa kumbe vipi ukiwa mpole mpole?
Sifa ya kijumbe lazima uweze uwe unaweza kumwangalia mtu hivi. Yaani haucheki naye yani.
Ukiwa mnyonge mnyonge watu hawakupi na nini?
Pesa hawakupi.
Hawakupi pesa kwa sababu watu utashindwa kulipa alafu utashindwa kwenda kwa nanili. Utashindwa kwenda kuwadai. Hiyo ndio sifa ya kijumbe.
Okay.
Yaani lazima uwe kidogo ngumi mkononi.
Sifa nyingine ya kijumbe mwenzetu ambayo unaifahamu ipi? Hebu tuambie hapa tujue. Mobaba tayari ameshasema lazima kidogo uweze kuzungumza. Uweze yani usiwe mtu wa aibu aibu, usiwe mtu wa kuwa unaogopa watu, usiwe wewe mtu wa mnyonge mnyonge, si ndio maana yake?
Waje mnyonge. Mm.
Yani usiwe umekaa kinyonge kinyonge. Yani kijumbe lazima uwe umechangamka.
Mm.